Jambo la tatu litakalofanya biashara yako ikue ni ongeza umakini katika biashara yako. Kumbuka kuwa kwenye biashara yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini. Una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini katika bidhaa. Una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini katika wateja. Lakini pia una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini katika mikopo. Biashara nyingi sana za watu zimekufa kutokana na kushindwa kwa kuwa makini. Kwa hiyo ukikosa umakini katika biashara yako, basi biashara yako inaweza ikadumaa au ikafa kabisa. Ndio maana kuna watu wengine biashara ya zao toka zamani mpaka leo bado ziko vile vile, kwa sababu wamekosa umakini katika biashara zao. Kumbuka kuwa bidhaa ambazo unaziuza ama unazowapelekea wateja, kuna wakati mwingine zinaweza zikawa ni nzuri au zinaweza zikawa na shida. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia zile bidhaa ambazo unazitoa kwako, unazipeleka kwa wateja. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kukutoa hatua moja kuelekea hatua nyingine, kwa sababu watu watakuamini. Lakini kama utawaletea bidhaa ambazo hawazihitaji, basi watu watashindwa kukuamini na biashara yako itaanza kuwa ngumu. Lakini pia unahitajika kuwa makini katika mikopo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanakukopesha bidhaa ambazo wao wanajua kabisa kwamba saizi hizi bidhaa soko lake limeisha. Kwa hiyo wewe unaweza ukafurahi ukasema kwamba huyu mwenye duka ana upendo sana na mimi, kumbe mwenye duka anataka azitoe zile bidhaa, alafu mwisho wa siku anakuja kufuata pesa na wewe unatoa pesa uliouza kitu kingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ule mzigo unabakia kwako, unakudodea, lakini unapokubakia kwako, basi hiyo itasababisha utoe pesa nyingine badala ya kutoa ile pesa ambayo ilikuwa katika hiyo bidhaa. Kwa hiyo kuwa makini katika mikopo ambayo unakopeshwa, lakini pia uwe makini katika mikopo ambayo unakopesha. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao ukiwakopesha wako vizuri, wanalipa kwa wakati, lakini pia kuna watu ambao ni wakopaji watata ambao ukiwakopesha hawawezi kulipa kwa wakati. Kwa hiyo ni watu ambao utafuatilia. Kwa hiyo lakini pia kuna watu ambao sio waaminifu, ni wadhulumaji. Kwa hiyo unaweza ukawakopesha alafu wakakudhulumu. Na kumbuka kuwa unapokopesha, unapodhulumiwa, unadhulumiwa mtaji pamoja na faida. Kuna watu wengine biashara zao zimekufa kwa sababu waliwakopesha watu ambao sio waaminifu. Kwa hiyo kuwa makini katika mikopo. Angalia watu unaowakopesha, angalia unachokikopa. Niseme vikuwa una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini katika biashara yako. Mwenye jukumu la kukuza biashara yako ni wewe mwenyewe.